Unaweza tuelezea ni nini imehappen?
I don't know, kwa sababu hapa ni polisi. Sasa polisi vurugu zatokea.
Ni ukweli umempiga Eric?
Do you understand what I say? Wewe unaweza kupiga mtu kwenye kituo cha polisi? Does that make sense? Wewe unaweza kupiga mtu polisi wanakuangalia. Do you think it makes sense?
Yeye mwenyewe amesema umempiga.
Anyways, huwezi kujaji kwa sababu huwezi jua mtu amezungumza hivyo kwa sababu gani. Lakini pia haikuwa tu hilo swala hiyo tu, Captain. Eric is my brother and I love him. Na ni mtu kati ya watu ambao wamekuwa wakipush mi kabla hata sijawa Harmonize, amekuwa akipush, akizungumza kwa sorry, akipush comedy na industry zingine. Unajua industry moja inavyoenda, industry zingine zinafuata, right? So comedy ikifanya vizuri ina represent Kenya, represent Tanzania na industry zingine kama muziki, mpira pia zinafanya zinaenda. So mi nimekuwa nikimuona Eric akifanya hizo kazi, movement za kupush huku na huku, anakuja Tanzania, ana receive some love, anaenda sehemu nyingine hivyo. Kwa hiyo sasa mi nikamchukulia as brother. Let me finish that. Kwa mimi namchukulia as brother. Hata nilipokuja kwenye swala la show nikamwambia yo, akaniambia tufanye clip, sisi tufanye video, nikamwambia don't worry, pull up, njoo Tanzania. Nikamkaribisha nyumbani, tukachill, tukapata chakula cha mchana, nikamwambia no problem, it's fine, tutakuwepo wote kwenye hiyo club appearance, lakini pia hata kwenye hiyo meet and greet we're gonna be together, you understand? Kwa hiyo sasa ule ukaribu ambao mimi nilitengeneza, ukaribu ambao nilitengeneza na Eric, mtu akitaka